Mtu kupita kweli bila kusimama na hamna abiria, ile utaratibu ule wa kumkamata labda ungeachwa kimya kimya tu, ndugu yangu RPC, ili mtu ajue hakuna mtu apite. Mimi nachukia mpaka nashuka sasa, mtu hakuna mtu na yeye jamaa amesimama, anapita, wewe ni watatu na wa mbele tena anasimama, kwa sababu ni sheria na anaogopa kupigwa faini. Kwa mjini kwa kweli ni kitu kigumu sana. Mimi ni kuombe RPC liangalie kwa mjini, hasa jiji la Mbeya ambalo barabara kuu ya Tanzania ndio jiji tofauti na miji mingine. Hapa tofauti kabisa. Foleni inayotokana na magari kusimama kungoja watu wapite, maana sasa wanasimama, hakuna mtu kabisa, unaona. Sasa akija wa nyuma wa lori anasimama, wa lori mpaka aondoke ni dakika 5. Sasa ningeomba tu tafadhali, nirudie, bado tuliangalie utekelezaji wake uende namna gani, tusiangalie tu upande mmoja kwa kwamba ndio maisha, lakini wale watu wana akili vile vile, sidhani kama wapo tu kuvuka, ila atakuwepo na doria, akivuka mtu na watu wapo achukuliwe hatua, lakini tusilazimishe lazima kusimama. Hilo naomba, naendelea tu kukuomba tafadhali sana, liangalie kwa namna nyingine.
Ni kweli ukiangalia sheria, dereva anatakiwa kusimama pale tu anapoona mtu amesimama kwenye zebra au ndio anaanza kuvuka. Lakini kwa mkoa wa Mbeya tumeweka utaratibu huo kwa ajili, kama nilivyosema, kujenga ile nidhamu ya matumizi ya zebra. Lakini pili, lengo letu ni kuokoa maisha ya watumiaji wa barabara, hasa katika eneo hili la Uyole mpaka labda Mafiati hapo. Nimepata taarifa kwamba kabla ya kuanzisha utaratibu huu, eneo hilo kulikuwa kuna ajali za mara kwa mara za kugongwa kwa watembea kwa miguu, kupoteza maisha na wengine kuwa majeruhi. Lakini toka utaratibu umeanzishwa imesaidia sana, na mimi nafikiri uhai wa binadamu ni muhimu zaidi. Watu wamelalamikia kuhusu foleni, labda barabara inaharibika kidogo, lakini bado mimi naamini maisha ya binadamu ni muhimu zaidi, yana thamani kubwa zaidi kuliko ambapo labda tumefikiria. Na ukiangalia kimsingi utaona wakazi wa mkoa wa Mbeya wameshazoea hali hii, yaani imekuwa kama utamaduni wao.